Wakati Uganda ikijiandaa kwa mikutano ya Jumuiya ya Nchi Zisizofungamana na Siasa, serikali nchini humo imepanga kuchukua magari kutoka kwa maofisa wake ikiwemo mawaziri na makatibu wakuu kuanzia Jumatatu Disemba 18 mwaka huu. Mkutano wa 19 wa NAM utafanyika kuanzia Januari 15 hadi 20 na G77+China kuanzia Januari 21 hadi 23 mwaka 2024 ambayo itafanyika Speke Resort Munyonyo. Katibu wa kudumu wa Wizara ya Masuala ya Kigeni Vincent Bagiire amesema mpango wa kuyachukua magari ya vigogo wa serikali wakiwemo mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi na maofisa huenda yakaathiri shughuli zao pamoja na sikukuu za mwisho wa mwaka. Kwa mujibu wa tovuti ya Daily Monitor, kiongozi huyo amesema kwa miaka mingi viongozi hao wamekuwa wakitumia sikukuu za mwisho wa mwaka kurejea vijijini kwao wakiwa na magari hayo ambayo sasa watapaswa kuyarejesha, lakini hakueleza baada ya hapo watatumia usafiri gani. Taarifa ya Bagiire imebainisha kuwa magari yanayotumiwa na vigogo hao yataegeshwa katika viwanja vya Uhuru Kololo kwa ajili ya ukaguzi na matengenezo. Amesema yatarejeshwa kwa maofisa wenye haki baada ya mikutano hiyo kumalizika na kuongeza kuwa kwenye mikutano hiyo miwili nchi itahitaji angalau magari 1200 kusafirisha wajumbe. Akizungumza kwenye hafla ambayo serikali ya China imekabidhi magari 70 kwenye shirika la michezo la Uganda kwa ajili ya matumizi wakati wa mikutano hiyo, Bagiire amesema magari wanayolenga kuyatumia ni yale ya mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi na maofisa wote wenye haki. Pia ameongeza kuwa kuhusu maandalizi, nchi hiyo ipo tayari kuandaa mikutano yote miwili katika usafiri kwa kuwa wana magari mengine ambayo yako katika wizara na idara. Wajumbe kutoka mataifa 120 wanatarajiwa kuhudhuria mkutano wa NAM huku nchi 134 zikitarajiwa kwenye mkutano wa pili.